Mchezo wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans umekwisha kumalizika kwa Mamelodi Sundowns kuweza kuibuka na ushindi katika hatua ya mikwaju ya penati, ambapo mchezo huo katika dakika 90 ulimalizika kwa suluhu ya kutokufungana kama ambavyo uliweza kumalizika katika jiji la Dar es Salaam, ambapo Young Africans alikuwa mwenyeji, lakini huko vile vile pia katika jiji la Pretoria kule nchini Afrika ya Kusini mchezo huo umemalizika kwa suluhu katika dakika 90, lakini hatimaye katika hatua ya mikwaju ya penati Mamelodi Sundowns ama Masandawana wameweza kushinda penati ambazo kimsingi zimewapeleka katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na nikwambie tu kama tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kusubscribe, utakuwa umefanya kitu kizuri zaidi, lakini kama bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe, ni rahisi kabisa, unabonyeza maneno hayo mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Utakuwa tayari moja kwa moja umekwisha kujiunga nasi kwa kusubscribe. Sasa tuweze kuangazia namna ambavyo mchezo mzima huu uliweza kwenda na hatimaye Mamelodi Sundowns kuingia katika hatua ya nusu fainali. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu hapa, Innocent Mlacha. Tuende kuangazia mchezo huu namna ambavyo tumeuona Young Africans wamefanikiwa kutoa suluhu hapa Tanzania, lakini wakafanikiwa pia siku ya leo kutoa suluhu kule nchini Afrika ya Kusini. Ubora ni tofauti kati ya Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns. Pengine Yanga wamefanikiwa katika eneo gani zaidi na kufikia katika hatua hii, hata japokuwa tunaona wameweza kutolewa katika hatua hii?
Kwanza kabisa nianze kwa kusema kwamba ilikuwa ni mechi ambayo yenye hadhi ya fainali. Ukiangalia kila timu ambayo ilikuwa inacheza katika siku hii ya leo, Yanga na pamoja na Mamelodi, kila timu ilikuwa na uhitaji mchezo, kwa maana inahitaji kwenda kucheza nusu fainali. Lakini kwangu mimi naweza nikawapongeza sana Young Africans kwa mpango wao ambao kocha wao mkuu Gamondi aliweza kuanza nao. Walianza kwa njia ya kudefense kwa kutumia counter attack ambao walikuwa pembeni ilikuwa ipo Kennedy Musonda pamoja na Max Nzengeli. Lakini unaweza kusema kwamba Mamelodi walikuwa kwenye makaratasi, unaweza kusema kwamba labda Mamelodi walikuwa wameshapita katika hii hatua. Lakini ukiangalia Yanga waliweza kuziba mianya. Ukiangalia kila mipira yote au mashambulizi yote ambayo Mamelodi walikuwa wanaianzisha ili kuelekea kwenye lango la Yanga, ulikuwa unaona kabisa mipira yote ilikuwa inablokiwa. Kulikuwa hakuna njia yoyote ile ambayo walikuwa Yanga wanaruhusu Mamelodi kupita. Unaona mpaka walikuwa wamemkosa kapteni wao Mamelodi Sundowns Themba Zwane ambaye ni mchezaji ambaye wanamtegemea kwenye kikosi cha Mamelodi, lakini leo kwenye mchezo huu alikuwepo, lakini unaona hakuweza kufua dafu mpaka kocha Mokwena, Rulani Mokwena anaamua kumtoa, anamuingiza Thapelo Maseko. Lakini pia ukiangalia na juhudi zote za kufanya sabu hivyo, lakini pia hakuna kile ambacho waliweza kukipata kwenye dakika 90. Lakini pia ukiangalia walifanya kila aina ya sabu, wakamtoa Aubrey Modiba akaingia Maniema. Vile vile kulikuwa hakuna nafasi zozote ambayo Yanga waliweza kuziruhusu Mamelodi kupenya. Lakini kwa upande wangu, kwa mchezaji ambaye naweza nikampa sifa sana, ambaye ameweza kucheza kwenye kiwango bora sana kwenye mchezo wa hii leo, ni Ibrahim Abdullah Bacca, ambaye kila tukio ambalo ulikuwa unaona kabisa linaenda kuwa hatari au laweza, yani leo uwezo wa kusababisha goli, unaona alikuwa anaenda ku clear, either anaenda kuwa mpira wa kurusha au mpira wa kona. Kwangu mimi Yanga waliweza kufanikiwa katika dakika 90, lakini naweza kusema kwamba mpira ni bahati. Unaona mpaka wameenda kwenye hatua ya matuta, lakini naweza kusema kwamba bahati haikuwa ya kwao. Wamekosa penati mbili, lakini Mamelodi wamekosa penati moja tu ambayo ukiangalia basi imewapeleka kwenye hatua inayofuata ya nusu finali.
Tumeona Young Africans baadhi ya wachezaji namna ambavyo walionekana kama hawajajiandaa zaidi katika upigaji wa penati. Tunatazama namna ambavyo Inawezekana hawakumsoma pengine au hawakutaraji kufika katika hatua hii, kwa sababu ukiangalia Mamelodi Sundowns ni kama walijipanga katika aina ya vitu vyote, lakini Young Africans walionekana kama hawakujipanga zaidi kuelekea katika upigaji wa matuta, au walikosa ile quality ya watu ambao wana upigaji ama stadi ya upigaji mzuri wa matuta katika mchezo wa hii leo.
Anaweza kusema kwamba mbali na wapigaji wazuri wa penalty kwa upande wa Young Africans, lakini pia unaweza ukaangalia golikipa ambaye yupo kwa upande wa Mamelodi, Ronwen Williams huyu ambaye ni golikipa bora wa Afrika. Hata kule AFCON tuliona alionyesha kiwango kikubwa sana, lakini unaweza ukasema kwamba ni golikipa ambaye kwenye mikwaju ya penalty ni golikipa ambaye yani kwenye penalty tano lazima atoe mbili au tatu. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba sio kwamba Yanga hakuweza kujipanga, lakini ubora wa golikipa wa Mamelodi Sundowns hii leo ndo ulioweza kuamua mchezo wa leo na kuweza kufanikisha timu yake kuingia hatua ya nusu fainali.
Nikushukuru sana.